My husband and I, we've been married for 14 years. Huu mwaka ni mwaka wetu wa 15th anniversary. Na katika hiyo safari ya ndoa tumepitia mengi, changamoto zilikuwa mingi, zingine za kuumiza roho, zingine za kufanya tulie usiku, zingine zilikuja tukadhani tumeisha, zitatumaliza, lakini kwa nguvu za Mungu bado tuko. Ndiposa tukafungua hii channel tuwe tukiencourage especially the young couples ya kwamba ama mtu yote pale nje ya kwamba bado life ni sweet, you can still enjoy your marriage hata kama kuna challenges. Ni kwa sababu wakati ule tulikuwa tunapitia challenges, kitu moja tulikuja kugundua ya kwamba hatukuacha kuenjoy our marriage, we still enjoyed our marriage, we still enjoyed our marriage. Tuliona tu marriage ilikuwa tu sweet, na ndiposa tukaonelea tuwe tukiencourage watu ya kwamba you can still enjoy your marriage hata kama kuna challenges, you can still enjoy life hata kama kuna challenges. Life bado ni sweet. Marriage bado ni sweet hata kama kuna challenges. Na ndiposa tukafungua tukaona tukuwe tukiencourage watu ya kwamba ukigojea kupandishwa hapo pengine mahali huko saa hii, you can still enjoy your marriage. Swali moja nitakuachia siku ya leo. Kuna dem moja alini inbox na uniambia wewe ungemwambia aje. Aliniuliza katika inbox yangu akaniuliza, okay, akaniambia kuna kitu moja huwa inamuumiza roho na huwa inamkasirisha. Saa zile wanaenda kazini na mume wake katika gari, saa zile anapelekwa out, saa zile anapelekwa shopping, dem apite mbele mrembo. Bwana yake huwa anaandamana pamoja na yeye hivi, huwa anamwangalia, ama wakienda mahali popote, demu apite, bwana yake huwa anaangalia huyo demu hivi, anafuatana na yeye na macho, na hiyo jambo huwa inamuumiza roho. Akaniuliza huwa anaangalia nini, naweza fanya nini aache kuangalianga mademu wengine? Akani inbox hivyo. Hebu niambie kama ni wewe ungemjibu wapi? Mimi nilimjibu, lakini sitakwambia ile nilimwambia, sitakwambia ile jibu nilimpea. Nataka hata wewe uniambie ungemwambia aje. Andika hapo chini, andika vile ungemwambia, enda pale YouTube andika, na alafu pia muendelee kusubscribe. Asante sana kwa wale watu wamesubscribe, asante sana kwa viewers wale huwa wananiview. Mungu awabariki sana. So jibu hiyo swali ya kwamba huyo bwana huwa anaangalia mademu akiwa na mke wake, huyo demu ungemwambia aje? Andika hapo, enda hapo na waambie friend subscribe, na uendelee kushare na muendelee kuview na waambie wengine wengi wakuje wa view hapa YouTube. Mungu awabariki sana. Bye bye. Na pia nitaonyesha video mali huwa tulikuwa tunaenda out, tunakula mutura na watoto wetu, tunakunywa supu, tunaenda out tulikuwa tumefurahi na tunarudi nyumbani tulikuwa tumefurahi. Saa zile tuko chini kiasi, hatukukosa kuenjoy life, hatukukosa kuenjoy marriage na watoto wetu. Tulikuwa tunaenda kwa supu na mutura, tunanunua mutura ya 50. Kila mtu anachukua pisi mbili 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 na supu vikombe 5. Tunarudi nyumbani tukiwa tumefurahi, lakini tunarudi na lesson ya kwamba tunafundisha watoto wetu ya kwamba ni saa hiyo tu tunakula mutura, ni saa hiyo tu tunakula switi. Siku moja tutajikuta.